Mtazamaji wa TBC, bado tumepiga kambi ndani ya viwanja vya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere hapa Nane Nane. Kubwa leo hii nipo katika banda la halmashauri ya wilaya ya Kibaha, na hapa tutaingia ndani kwenda kujua wao katika maonesho haya ya Nane Nane kanda ya Mashariki ni vitu gani ambavyo umekuja kwa manufaa yako wewe mkulima na mfugaji. Fuatana nami mtangazaji wako Remi Yasinti mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki.
Mi kwa majina naitwa Regina Bieda, ni mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Kibaha. Wilaya ya Kibaha ni kati ya halmashauri zilizoshiriki kwenye maonyesho ya Nane Nane hapa mkoani Morogoro. Leo tarehe 7, siku ya 7, lakini tutakuwepo hapa mpaka tarehe 10. Na katika banda letu la Kibaha vijijini, Kibaha DC, kuna maonyesho mbalimbali yanaendelea ya kitaalamu hapa. Lakini ukiangalia kwenye banda letu na vipando vyetu kwa upande wa mazao, wataalamu wetu wamejaribu kupanda mazao na mboga mboga, matunda mbalimbali yanayopatikana halmashauri ya wilaya ya Kibaha. Kuna mboga za aina mbalimbali hapo, lakini kwa upande wa mifugo tuna vyakula, mazao kwa maana ya vyakula vya mifugo. Yale mashamba ni kwa ajili ya nyasi, chakula cha mifugo. Lakini tuna mazao ya vyakula, naona kuna mahindi, kuna alizeti na kadhalika. Upande wa pili kule tumeonyeshwa utaalamu, wanasema bustani ya mjini, utaalamu wa kulima mboga mboga, lakini kwa kutumia eneo dogo sana unapata mboga mboga kitaalamu, lakini kwa kutumia vitu vya asili. Lakini kwa upande wa kule tuna banda letu la mifugo, lakini kule pia tuna wajasiriamali ambao wanaonyesha bidhaa zao mbalimbali. Kuna mkaa asilia. Ukiingia ndani kabisa kwenye jengo letu la Kibaha vijijini tuna biashara mbalimbali, wajasiriamali wanauza asali, wanauza vitu vya urembo, wanauza vitu mazao ya mifugo.
Kwa majina naitwa Emmanuel Gideoni, ni afisa uvuvi wa halmashauri ya wilaya ya Kibaha. Tuko katika maonyesho ya Nane Nane katika banda letu la halmashauri ya wilaya ya Kibaha ili kuweza kuonyesha wakulima nini tunachokifanya katika halmashauri yetu ya wilaya ya Kibaha. Tunachokifanya hapa ni tunaonyesha ni ufugaji wa samaki wa kisasa kabisa kwa kutumia kama unavyoona hapa mapondi. Pondi moja hapa tumelijenga kwa ajili ya kuonyesha wakulima wetu jinsi gani tunafuga samaki wetu kwa kutumia njia za kisasa kabisa. Tuelekeze waweze kufuga kwa kuchimba maeneo haya. Kama sehemu kuna udongo, sehemu yake kuna udongo wa mfinyanzi au unaweza ukatuamisha maji aweze kujengelea vizuri, au kama sehemu hiyo kuna kichanga aweze kujengelea pondi lao pondi namna hii. Lengo na mahususi katika maonyesho ya Nane Nane kuwafundisha wakulima namna gani ya kufuga samaki katika mazingira haya. Na lengo la serikali zaidi ni kuhusu kuchimba mabwawa ya samaki ilikuwa ni kuzuia uvuvi haramu unaofanyika katika maziwa na bahari na kuhamasisha wananchi wote waje kufuga samaki ili kuepusha uvuvi haramu unaofanyika katika bahari kuu pamoja na maeneo ya ziwani. Kwa hiyo wanakuja, tunawahamasisha wananchi wote waje wafuge samaki kwa kutumia njia za kisasa kabisa, kwa kuchimba mabwawa kama haya ili iweze kuhalisia zaidi katika kiuchumi na katika kupata kipato zaidi. Kwa hiyo katika haya nawakaribisha sana wananchi wote waweze kufuga samaki, maana samaki zinawatoa kiuchumi, pia wanajipatia kama chakula, pia ina mambo mengi ambayo wanaweza kujipatia katika kupitia samaki hizi. Kwa hiyo nawakaribisha sana wananchi waweze kufuga samaki, maana ni ndo target ya Mheshimiwa Rais katika ufugaji wa samaki. Asante sana, nawakaribisha pia wenzangu waweze kuendelea katika jambo jingine linalofuatia. Asante sana.
Mimi kwa jina naitwa Evelyn Ngwira, ni mkuu wa idara ya kilimo, mifugo na uvuvi halmashauri ya wilaya ya Kibaha. Katika maonyesho yetu ya Nane Nane tumejiandaa kuwaonyesha wakulima mbinu bora za kilimo, mbinu 10 bora za kilimo ili kuzalisha kwa tija. Tuna mazao mbalimbali katika bustani yetu, tuna mazao ya mboga, tuna mazao ya kilimo cha mazao ya nafaka, mahindi, tuna mazao ya mafuta, alizeti na ufuta, lakini pia tuna mboga mbalimbali za kilimo cha mjini ambazo hizi tunawafundisha wakulima namna bora ya kutumia eneo dogo walilonalo kupanda mboga, kupata kipato, lakini pia kuboresha afya ya familia yake. Lakini ndani ya banda letu pia bustani yetu tuna kilimo cha umwagiliaji, umwagiliaji wa matone na umwagiliaji wa kama mvua, inaitwa rain hose. Tunawakaribisha wakulima wote waje wajifunze nini tumekifanya katika banda letu la halmashauri ya wilaya ya Kibaha. Lakini pia tuna malisho ya mifugo Lakini pia tuna mazao ya kudumu kama mkonge pamoja na mikorosho ambayo tunawafundisha wakulima namna bora ya kutunza mikorosho, kupanda kwa nafasi, kufanya usafi, kupulizia dawa, lakini pia kuanika ili wapate korosho zenye daraja bora. Pia ndani ya banda letu tuna waonyeshaji mbalimbali, tuna afisa uchaguzi ambaye anaelezea taratibu za kufuata ili kumchagua kiongozi bora, kuepukana na rushwa na aina yoyote ya ulaghai ambayo itapelekea kupata mkulima kiongozi ambaye si bora. Kiongozi bora tumewasisitiza wafuate kiongozi ambaye anafuata maadili, mwadilifu na mchapakazi, anayependa maendeleo na atakayewaletea maendeleo. Lakini tuna meza ya afisa lishe ambaye anawapima wakulima afya zao na kuwashauri nini wafanye ili kuboresha afya zao. Tuna meza pia ya afisa uwekezaji. Halmashauri ya wilaya ya Kibaha tuna uwekezaji wa aina nyingi, tuna viwanda vya aina mbalimbali vya kilimo, vya mifugo na vya uvuvi. Lakini pia tuna viwanja, tunauza viwanja kwa bei nafuu kabisa. Lakini kuna eneo lililotengwa kwa ajili ya viwanda linaitwa Industrial Park. Kuna viwanja vya kutosha kwa ajili ya wananchi na wawekezaji mbalimbali kuanzisha viwanda. Tuna mfugaji wa nyuki ambaye ana mazao ya asali, nta na masega. Tuna mkulima wa korosho ambaye anabangua korosho na kuzipaki kwa ustadi kabisa. Lakini pia tuna kilimo cha uyoga ndani ya banda letu. Mkulima akija au mwekezaji yoyote au mtu ambaye anahitaji kujua namna bora ya kuzalisha uyoga atafundishwa, kuna mkulima stadi kabisa. Lakini tuna walimu ambao wanafundisha elimu maalum, wanawafundisha wananchi ambao hawajui kusoma na kuandika, lakini wanafundisha stadi mbalimbali za mikono ili waweze kujipatia kipato. Lakini tuna utengenezaji wa waini inayotengenezwa na mlonge, inaitwa waini tiba, ambayo mtu akinywa kiglasi kimoja kidogo sana anapata tiba katika mwili wake. Tuna kituo kidogo cha afya ambacho wakulima na wafugaji na wavuvi wanakuja kupata ushauri na saa, wanapimwa kwa muda mfupi kabisa, lakini wanapimwa uzito ili kujua afya zao zinaendeleaje. Nawakaribisha katika banda la halmashauri ya wilaya ya Kibaha ili mje mjifunze nini natakiwa kufanya na ufanye nini ili upate uzalishaji wenye tija. Asanteni.
Naitwa Dr. Kulos Patrick, afisa mifugo wa wilaya ya Kibaha. Hapa katika maonyesho yetu ya Nane Nane tunajaribu kuonyesha wafugaji njia mbadala za kuweza kuepukana na migogoro baina ya wakulima na wafugaji kwa kuwapa elimu ya jinsi wa kuweza kupunguza mifugo yao kwa kutengeneza maeneo, kwa kutenga maeneo yao na kupanda malisho na kuweza kufuga kwa tija zaidi. Hapa kwa mfano, hapa unaweza ukaona kwamba kuna aina ya majani ambayo ni alfalfa kwa kubadilisha. Kwa hiyo wanaweza wakalisha mifugo yao majani wakapata kile ambacho wanakihitaji. Tuna aina tofauti nyingi nyingi. Kuna Napier kule, kuna Guatemala, kuna Juncao ambazo sasa hivi tunazo, lakini pia tuna Musina, mikunde kunde ambayo pia tunawaelekeza wakulima na ni wafugaji kuweza kupanda. Na pia kule mwisho kule tuna aina nyingine ya nyasi Rhodes, ambayo sasa kwa tunavyowapa elimu wafugaji na kupunguza hii migogoro baina ya wakulima na wafugaji, kwa wanakuwa na idadi ya mifugo ambayo wana uwezo wa kuihudumia vizuri, hasa kwa upande wa malisho, na maana yake kwamba wataweza kuzalisha kwa kipato ambacho kinastahili kwa kupata maziwa mengi, mifugo michache, lakini wanapata maziwa mengi kwa eneo dogo na kuongeza tija yao.
Kwa majina naitwa Mektida Malongo Kahindi, afisa elimu watu wazima Kibaha DC. Karibuni katika banda letu hili. Hapa ni kituo cha elimu ya watu wazima ambayo kituo cha jamii kiko Ruvu JKT kata ya Mtambani. Kituo hiki kina wanakisomo 153, wanawake 29, wanaume 29, wanawake 124.
Kwa hiyo wanajifunza kusoma, kuandika na kuhesabu kupitia shughuli zao wanazozifanya katika programu ya MUKEJA. Mpango wa uwiano kati ya elimu ya watu wazima na jamii. Hapa katika kama mnavyoona hivi kuna vitabu vipo, wanajifunza kilimo na ufugaji, biashara na ujasiriamali, stadi za maisha, ufugaji na ufundi wa awali. Kwa hiyo wanakisomo wenyewe wanasema tunataka kujifunza kitu gani, na muda ni mfupi tu wanaelewa. Mpaka sasa hivi wanakisomo wanaendelea vizuri. Kati ya wanakisomo hao 78 wameshaelewa kusoma na kuandika na wengine wana hatua mbalimbali.
Kwa majina naitwa Vincent Constantino, ni mfuga nyuki kutoka kijiji cha Minazi Mikinda, kikundi cha Giviumi. Tupo hapa Nane Nane, tumekuja kwa ajili ya kufundisha elimu ya ufugaji nyuki. Kwa hiyo nyuki wana mazao mengi, lakini sisi tumekuja na mazao mawili, tuna nta na tuna asali. Lakini vile vile tuna mzinga wa kufugia nyuki. Lakini tuna mavazi wakati unafanya shughuli za nyuki, aidha kuvuna au kama nyuki wameingiliwa na wadudu wasumbufu, tunavaa kwa ajili ya kuwasaidia hao nyuki ili wasizuliwe na hao wadudu. Lakini vile vile tuna bomba la moshi. Hili ni bomba la moshi. Kazi yake ni kwa ajili ya kukata mawasiliano ya harufu ya malkia kwenye nyuki, ambapo watakapoambiwa washambulie kwa wewe mvunaji ili wasikusumbue, ndio tunawapulizia moshi ili waweze kupunguza zile hasira, yani wakose mawasiliano. Baada ya hapo, hili vazi ndio utalivaa wakati unaelekea kwenda kuvuna nyuki. Kwa hiyo utakuwa tayari unaanza kufanya kazi zako vizuri. Lakini tunafundisha elimu ya ufugaji nyuki, lakini vile vile na mazao yanayopatikana na nyuki na faida zake. Kwa hiyo hapa tuna asali, kama unavyojua asali chakula, lakini asali ni dawa. Lakini tuna nta kwa ajili ya shughuli nyingine, kutengeneza mishumaa, rangi za kucha, mafundi viatu, kunyoshea nyuzi na kadhalika. Kwa hiyo tunawakaribisha watu wote waje wajifunze ufugaji wa nyuki, kwa sababu ni rahisi na mwepesi na hauna gharama kubwa.
Pia Miss Chinduli, afisa biashara mkuu wa kitengo cha viwanda na uwekezaji. Tupo katika banda la Nane Nane Morogoro. Tumekuja kwa ajili ya kufanya maonesho na kuwafanya wananchi wote wa halmashauri ya wilaya Kibaha na wananchi wote wa Tanzania ambao wanafika katika banda hili la maonesho waweze kutambua nini halmashauri ya wilaya Kibaha inafanya kwa uendelevu wa kilimo, mifugo pamoja na uvuvi. Halmashauri ya wilaya Kibaha tumeandaa maeneo ya mbalimbali kwa ajili ya uwekezaji wa kilimo, mifugo na uvuvi. Maeneo tulionayo yapo kwenye vijiji. Maeneo haya yamefanyiwa mpango wa matumizi bora wa ardhi na yanapatikana kwa wingi na ni maeneo makubwa. Lakini mbali na hivyo, tunavyo viwanja kwa ajili ya kilimo cha mjini, urban farming. Viwanja hivi viko eneo la Lupunga na gharama yake ni nafuu tu, ni shilingi 1500 kwa mita moja ya mraba. Halmashauri ya wilaya Kibaha pia imeandaa maeneo kwa ajili ya viwanda. Imeandaa na kongani. Ndani ya halmashauri ya wilaya Kibaha tunazo kongani kubwa mbili ambazo tayari miundombinu yake iko kamilifu.
Mtazamaji wa TBC, hii ndio Kibaha. Mambo ndio kama unavyoona hapa. Na hadi kufikia hapa kwangu mimi niseme tu imetosha. Lakini bado tumepiga kambi hapa viwanja vya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kukuletea vipindi vya maonesho ya wakulima, wafugaji na wavuvi. Endelea kutazama vipindi hivyo kwa manufaa chanya ya kukuwezesha kufuga kwa tija na kulima kwa tija. Na mimi ni Remi Yasin.